Leo ni kuhusiana na waziri mkuu. Magazeti mengi yameandika kuhusiana na nafasi hiyo muhimu ambayo inatarajiwa kutekelezwa muda mfupi kuanzia sasa. Gazeti la Rai lenyewe linaandika waziri mkuu kaa la moto katika ukurasa wake wa mbele, ambapo pia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Rai umepambwa na picha inayomwonyesha Profesa Sospeter Muhongo, Dr. Hussein Mwinyi na Balozi Adadi Rajabu. Kwa upande wa Rai ndio watu ambao yenyewe inaona inahisi kwamba wanaweza kuwa miongoni mwa majina yatakayopendekezwa na Dr. Magufuli kwa ajili ya kuwania nafasi hiyo ya waziri mkuu. Habari nyingine inasema bunge la 11 la mtisha Ndugai. Ni gazeti la Rai ukurasa wake wa mbele. Magaidi wanahaha ugaidi unapoelekea kushindwa, ni habari ambazo zinapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili la Rai. Mtanzania kwa upande wake linaandika wabunge Ukawa waapa kumzuia Dr. Magufuli, wamwandikia barua spika wa bunge, wataka Maalim Seif atangazwe mshindi. Ile ni gazeti la Mtanzania. Bomoa bomoa ya tikisa daa. Serikali kurudisha viwanda vilivyouzwa, na Muhimbili kununua CT scan nyingine, linaandika gazeti la Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele. Na ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania umepambwa na picha inaonyesha tingatinga likibomoa nyumba ya mwananchi aliyejulikana kwa jina moja anayedaiwa kujenga katika eneo la wazi mtaa wa Bwawani, kata ya Mwananyamala, Kinondoni, jijini Dar es Salaam. Hilo ni gazeti la Mtanzania ukurasa wa mbele. Habari Leo linaandika mwisho wa utabiri, waziri mkuu kujulikana leo alasiri, ataapishwa kesho Chamwino, Dodoma. Ahadi ya Magufuli yaanza kutekelezwa, ni ya kunyang'anya mashamba viwanda visivyoendelezwa, ardhi wabatilisha miliki mashamba makubwa 29 na viwanja 10, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Bomoa bomoa daa ya shika kasi. Ni gazeti la Habari Leo. Kwa taarifa zaidi unaweza kujipatia nakala yako ya gazeti la Habari Leo. Gazeti la Daily News kwa upande wake linaandika ni wakati sasa wa kutangaza jina la waziri mkuu. Habari nyingine inasema viwanda ambavyo vilikuwa havijafufuliwa huenda vikarejeshwa tena serikalini, na wanne wakamatwa kuhusiana na umiliki wa meno ya tembo pamoja na kwa jina jingine vipusa katika wilaya katika mikoa ya Mbeya na Katavi. Hilo ni gazeti la Daily News ukurasa wa mbele, ambalo pia linaonyesha tingatinga likiwa katika zoezi la ubomoaji katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Tukiachana na Daily News tuangazie The Guardian ambalo linaandika hofu, huzuni yawajaa baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam kufuatia nyumba zao kubomolewa katika zoezi la bomoa bomoa linaloendelea katika maeneo mbalimbali kuanzia katika jiji la Dar es Salaam. Hatuna fedha, tumeishiwa na fedha, anasema bodi ya mikopo. Na polisi waanza uchunguzi kuhusiana na mgogoro wa kura huko Zanzibar. Hilo ni gazeti la The Guardian. Na tuhitimishe haraka haraka kwa habari za michezo na burudani. The Guardian laandika Stars yarejea kichwa chini. Stars bado wanakabiliwa na hofu ya timu za Warabuni. Habari Leo linaandika Simba ya watema rasmi ndoo Serunkuma.
Mtanzania, makocha wachambua kipigo cha Taifa Stars, na Rai laandika yaliyotokea Ufaransa iwe funzo kwa Tanzania. Naam, kwa